Tukiangalia upande wa kulia huku kuna furniture hizi zinatoka India. Sultani amepewa kama zawadi na Wahindi. Na huku upande wa kushoto hizi zinatoka China. Kama tunavyoona kuna michoro hii ya madragon, kwa hiyo yana symbolize ni nini? Nembo za Kichina. Alafu hizi furniture hizi mnazoziona zote hizi zimenakshiwa kwa kutumia mikono. Kwa hiyo watu wamekaa, hata ukiangalia vikizisogelea wewe mwenyewe utajiuliza imechukua muda gani mpaka kumaliza kuzitengeneza furniture hizi. Na pale pana saa ile amepewa sultani kama zawadi kipindi cha birthday yake, na zimeletwa saa 12. Na moja iko hapa, mbili ziko hapa, nyingine ziko Beit el Ajaib kule Stone Town. Na haya hapa ni magudulia yametoka Japani kama tunavyo, yametoka China kama tunavyoyaona. Na huku kuna furniture hizi sultani amepewa kutoka Uingereza. Katika utawala wa Uingereza walipokuja wakaidominate Zanzibar kama hizi protectorate, zikaletwa hizi furniture na Uingereza. Vile viti, kiti kile pale na kiti kile kule mnachokiona pia vimeletwa kwa ajili ya sultani na Uingereza. Kama mnavyoona kuna alama ile ya simba ina symbolize kama nani? Uingereza. Na ile kule magudulia yale kule ya blue yametoka Japani. Kwa hiyo hapa huku ina display karne ya 19 na huku kuna display karne ya 20. Hapa kuna masanduku haya, masanduku ya zamani ambayo yalikuwa yakitumiwa na sultani mfano au familia yake walikuwa wanatumia kuhifadhi hazina, vile vitu vya thamani. Na humu ndani ukifunua kuna kama kidroo hivi, hicho kidroo kinaitwa mfano cheni vile, herini, vidani. Kwa hiyo haya watu walikuwa hawana makabati kipindi hicho, walikuwa wanatumia haya masanduku au walikuwa wanazika vitu vyao vya thamani wanavitia kwenye sanduku alafu vinafukua chini.
Jina langu naitwa Abubakar Kasim Msume. Kwa hiyo ni miongoni mwa waongoza watalii katika makumbusho hii.